Jimbo la Kivule nimejipanga vizuri sana, nimejipanga kushinda.
Okay.
Na labda tu kwa faida ya wanaotutazama kwenye kipindi hiki wajue kwa nini jimbo la Kivule limekuwa jipya.
Ndio.
Jimbo la Kivule lilikuwa ni sehemu ya jimbo la Ukonga, lina kata 6 na lina wapiga kura wengi zaidi kuliko sehemu nyingine ya jimbo lililokuwa la Ukonga. Lina wakazi 431,736 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Lakini lina ukubwa wa kilomita za mraba 128. Sasa pamoja na hizo takwimu, ndio jimbo pekee katika mkoa wa Dar es Salaam ambalo tangu tunapata uhuru hawajawahi kupata lami, hawajawahi kuwa na hospitali na vituo vya afya na zahanati zenye madawa na vifaa tiba. Hawajawahi kuwa na shule bora za msingi na sekondari. Hakuna huduma yoyote ya maji safi na salama kule. Hakuna, yani hata nikikuchukua nikakupeleka kule. Jambo ambalo linafanya watu wa kule wasijione kama ni sehemu ya jiji la Dar es Salaam.
Okay.
Umeona? Lakini jimbo la Kivule linatoka katika halmashauri ya manispaa ya Ilala. Kwenye pato la taifa, halmashauri ya manispaa ya Ilala ndio inayoongoza kwa ukusanyaji wa mapato.
Ndio inaongoza.
Hakuna halmashauri yoyote
Ya Tanzania.
ya mji, ya manispaa au ya wilaya kwenye nchi yetu inayoizidi halmashauri ya manispaa ya Ilala kwa mapato.
Okay.
Lakini licha ya kuwa na mapato makubwa kwa maana ya ukusanyaji wa kodi, jimbo la Kivule ndani ya manispaa ya Ilala linaathirika na ukosefu wa huduma bora za kijamii, kinyume kabisa na ibara ya 9 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
The Bantu, the Bantu.